Kama mwandishi baada ya kufanya uchunguzi?
Nyingi tu.
Basi unatakiwa kuheshimu kila ambacho mtu anaposti.
Mimi nikiandika kinakuwa cha kwangu peke yangu.
Of course, kwa sababu we ni mwandishi, umekuwa unaandika habari nyingi tena ambazo ni exclusive
Ninachosema. Yes.
na zinaheshimika. Unatakiwa kuheshimu pia uchunguzi wa waandishi wenzako.
Wanaoandika kitu kinacho ma content inayofanana, maandishi yanayofanana.
No, inawezekana mtu ameandika alafu mwingine akaenda kumention kwamba nimetoa kwa fulani. Kwani wewe habari ngapi umekuwa unaziandika watu wengine wanakopi wanaposti kwenye peji zao?
Lakini
Source ukiwa ni wewe.
Mimi ikitokea hivyo, ingetokea hivyo ningekuambia ni andiko moja ambalo limesambaa.
na ungezitaja timu pia.
Kwa sababu huyu atakaye copy kwa mwandishi. Naam?
Na ungezitaja timu pia kwa ninavyokujua, yani kama wewe taarifa ungeanzisha wewe, usingeficha, ungetaja
Yes. Sasa
No.
timu.
unapofanya
Kwenye kuripoti habari kila mtu ana uandishi wake.
Taratibu basi.
Huwezi ukampangia mtu kwamba ripoti hivi. Jemedari ye mwenyewe ana stori nyingi tu anaziibua, anaandika na watu wanachukua kwake kwa sababu wamepata kwenye source ambayo watu wanaiamini. Kwa hiyo kitendo cha watu watano kuandika stori moja sio shida. Wewe ni mwandishi, fanya uchunguzi.
Sasa
Huwezi kuja criticize habari ya mwenzako.
Sawa. Okay, sawa.
kwa hapa.
Jemedari.
mimi
Wewe mwenyewe juzi hapa ulikaa,
Nisikilizeni basi kwanza.
naomba niwaambie kitu.
Naam. Naam.
Kila mmoja ana uhuru wake wa kutoa maoni. Maoni yangu mimi nimesema kwanza hizi timu hazipo.
Yeah.
Hiki kitu ni cha uongo, ni cha kupika. Na mtu wowote anayeamini kwamba hiki kitu ni serious ni cha kweli, atuandikie timu hii na hii na hii na hii na hii.
mojawapo ni Singida.
Sisi nimeandika barua kwenda TF, kwenda bodi ya ligi. Kwani ni siri?
Mojawapo
Msemaji unasema hakuna barua. Ni nani?
Jemedari. Mojawapo ni Singida Black Stars ambao kupitia
Yes. Hawajaandika barua, haijafika huko. Barua Singida wametoa, wamesema tumelalamika tu.
sasa
Hawasemi watu wanatishia kucheza ligi ambayo haipo.
sikia Jemedari. Hii sauti ambayo umesikia kutoka kwa Masanza ameitoa yeye mwenyewe jana wakati anazungumza na moja ya chombo kikubwa cha
Yes.
Si hata ndio hiki alichokizungumza huko, ndio hiki hiki hapa.
habari nchini. Naomba ni wa mention,
Hansi wala usiwataje, alichokizungumza huko sauti ni hii hii hapa.
Ndio hii hii tu.
kule alienda mbali zaidi.
Na
Ndio hii hii.
ndio hii hii tumesikia hapo, amesema, na kama ni
Come on.
Kweli.
mnukuu, amesema sio kama hatutocheza mechi. Tutacheza mechi lakini tumepeleka malalamiko.
Sauti ninayo Jemedari, akizungumza na moja ya chombo kikubwa nchini. Naomba nikimention kwa hapa credit ni EFM. Alisema tumeandika barua kwenda kwa mamlaka, tunalalamikia maamuzi ambayo alifanya. Tunahitaji majibu ya kueleweka kutoka kwa wahusika, la sivyo ni bora tukacheze hata Zanzibar. Na mnukuu kwa jinsi alivyosema. Kwa hizo timu ambazo unazitaka kuzisikia, mojawapo ni Singida, na msemaji wao tayari amethibitisha kwamba ameandika barua kwenda kwa mamlaka.
Kwa hiyo Singida ni timu tano au Singida ni timu moja?
Sasa unasemaje kwamba wewe ni mwandishi, fanya investigation ujue
Nimefanya investigation, hakuna hizo timu.
Okay, sawa. Ni hivi.
wewe kama investigation yako haujafanikiwa kupata, huwezi kuja ku criticize habari ya mwingine.
Jemedari.
Hazipo. Na hakuna mwenye huo uwezo wa kumention hizo timu.